Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Das pamoja na mkurugenzi wetu, uso wa Mungu uende nanyi, nanyi mtapata raha, kwa mujibu wa Biblia.
Jina jema hung'aa gizani. Ni viongozi wa dini hapa halmashauri ya mji wa Masasi mkoa wa Mtwara. Mkurugenzi wa halmashauri hii Bi Erica Yegella amewaita viongozi hawa ili kupata nasaha zao baada tu ya kuripoti katika mji huu.
Maana nyinyi ndio mnaotuweka machoni kwa Bwana na kuhakikisha roho zetu zinapona na maisha yetu yanafika pale ambapo mahali Bwana ameyafanikisha na hakiamua kuyachukua anayachukua. Lakini katika utendaji wetu wa kazi, au mimi mkurugenzi wenu, utendaji wangu wa kazi, lazima nigonge hodi kwenu, maana kwenu ninyi mna kibali na baraka zote kwa Mwenyezi Mungu, na za kwenu huwa zinakwenda moja kwa moja. Sisi zina, kwa wale wanaoongea Kimakonde, zina on transit, manake lazima ziwe na kituo alafu ndo zifike kwa Mungu. Lakini kwenu ninyi mnazungumza na Mungu wakati wote na hakuna kupitia kwa. Sasa sisi ni ndugu zenu, ni jamaa zenu. Tukifika kwenye miji yenu lazima tuombe kibali kwa Mungu na mbele yenu, ambayo ninyi ndiye wawakilishi wake kwa niaba, ili mtuongoze sisi watumishi tuweze kutumika vyema na kumwamini Mungu kwamba ni Bwana na Mwokozi wetu katika imani zetu, maana kila mtu ana imani yake. Lakini kwetu sisi hatuna budi kuyasema haya na kujitambulisha kwenu, na ninyi mtufahamu sisi, inakuwa ni vema na haki. Na hata kwenye msahafu, hata Biblia takatifu inatuongoza na kutuelekeza kwamba mahali pazuri ni pale ndugu wanapokaa wakapatana na wakapendana. Sasa sisi ni wageni, hatujui mlango wa kuingia wala wa kutoka, lakini ninyi ni viongozi wetu wa kiroho, mnajua njia ya kuingia na njia ya kutoka. Sasa tukasema kama sisi ni wageni, basi ni vyema tuje tuombe kibali machoni pa Bwana. Na kabla hamkuweza kumteua yoyote kuweza kutuombea na kutupa dua na baraka katika kikao chetu, tujitambulishe kwanza majina yetu, peana taarifa, japokuwa tutakuwa na kundi letu la pamoja la kuulizana maendeleo ya jamii yaliyopo na changamoto za elimu na maji kwenye nyumba za ibada, na hasa kukatika maji saa nyingine usiku kwenye misikiti na makanisa. Tutaangalia na tutawauliza wahusika, kwa sababu nisiusemee moyo wa mtu. Lakini ni shukuru Sululu, kuna changamoto pale ya pembejeo, msiwe na shaka, timu yetu ya idara husika iko pale kwa ajili ya kufanya kazi ili kazi yetu ifanyike vizuri, na wakati kama huu pembejeo ziwafikie wakulima. Kwa hiyo wananchi wote wa Sululu mtuvumilie, maafisa wapo na kazi inaendelea kufanyika. Sababu, maana umenifundisha niwe na sababu. Sababu kuna baadhi ya wakulima walikataa kujiandikisha. Zoezi lilipofika la kujiandikisha, wakulima wetu wa Masasi mji walikataa. Iko ndio kiini. Wengine wamejiandikisha, ukweli usiopingika, wale wagawaji hawakuangalia vitabu vyetu, sababu sisi tuliomba kwa mkono, kwa daftari. Wenzetu waliomba kwa vishikwambi, wakaingizwa moja kwa moja. Sisi tuliomba kwa daftari, kuhamisha kupeleka, kuhamisha kupeleka, ni binadamu. Unakuta wakulima wako 200 anamruka. Kuna majina mengine yamerudi, mengine yanakuja.
Lakini na kuna upungufu wa mbolea kwetu, pembejeo tuseme kwa ujumla. Kwa hiyo tumeomba Masasi DC ndio tulete kwenye maeneo yetu, kwa sababu wakulima ni wengi na majina yao yapo, lakini mbolea ilikuwa pungufu. Kweli hilo tatizo tunalo, tunaendelea kufanyia kazi, na kuna timu imeundwa ya kutoka CBT mkoani huko, wako pamoja nasi. Tutasimama na tunazidi mtuombee ili tutatue. Nawashukuru sana.
Viongozi hao wakawa na haya.
Mkafanye kwa uvumilivu. Uvumilivu ni tunda la rohoni. Kila kiongozi wa dini, wa serikali, popote pale, kiongozi anatakiwa kufanya kwa uvumilivu. Kuna karakta au niseme kuna watu ambao wametumwa kwa kazi maalum. Ile kazi ya maalum ni kukutukana wewe, kutukana kiongozi wa dini, kutukana kiongozi mbalimbali. Yuko kazini ili kuhakikisha kwamba wewe unakuwa mvumilivu. Mungu aangalie uvumilivu wako. Wakikutukana, wakikushutumu, wakikulaumu, wakikufanyia chochote kile, jua kwamba huyu yuko kazini. Vumilia, timiliza ile kazi uliotumwa. Usipambane naye kwa njia yoyote. Ukipambana naye umejikosesha kile kitu ambacho Mungu amekutuma nacho Masasi. Huo ndio nasaha zangu. Karibuni Efatha Masasi, tuko njia kuelekea Tunduru. Ukifika sema zamani tukula, tunaingia ndani huko. Karibuni sana.
Viongozi wetu ambao wako leo mbeleni kwetu ambao wametambua umuhimu wa uwepo wetu sisi, na pia tuwaombe tuwawe wasikivu pia pale wanapokutana na changamoto kutoka kwetu. Katika halmashauri ya mji wa Masasi kuna changamoto, nadhani kama mjumbe aliyopita amegusia kidogo, swala la mifugo. Swala la mifugo limekuwa ni kero kidogo katika halmashauri yetu ya mji, na tunatambua kwamba mifugo yote ilipewa uelekeo au mwongozo kwamba iende wapi, lakini imekuwa kero katika makazi yetu. Wanyama wapo wengi, hata wakati mwingine ni kero tunapopita au masika yanapofika. Kwa hiyo ni kuombe mkurugenzi uanze na hili jambo, limekuwa kero sana ndani ya halmashauri yetu. Asante.
Katibu tawala wa wilaya ya Masasi Bi Fatma Kubenea anasema.
Nashukuru ndugu viongozi kwa kutenga muda wenu kuja hapa kuja kutusikiliza pamoja na kutupa maoni yenu. Niwaahidi tu kwamba maoni yenu tumeyachukua na nina imani atatujenga. Lakini pia niwashukuru sana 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 sana. Nimeona hapo kuna kiongozi mmoja ameongelea mambo ya usalama. Na mimi kama katibu wa usalama wilaya ya Masasi, basi niwaombe pia muendelee kutupa ushirikiano kwa kila linalotokea. Pia na mimi nitakupeni namba zangu za WhatsApp pamoja na za kawaida, muda wote unaweza kunipata. Lakini kama ndo kama kusema dada yangu hapa, kuna muda tunakuwa tuna vikao inakuwa kidogo, na kama wiki ijayo tunaingia kwenye vikao vya wiki nzima, tunakuwa mikiki ya vikao. Lakini pia niwaombeni mtusaidie kwenye swala zima la mmomonyoko wa maadili. Nyinyi viongozi wa dini ndio watu ambao mnakutana na watu moja kwa moja. Kwa hiyo naomba mtusaidie. Sisi hapa mbele tunawategemeeni nyinyi kwa majambo yote. Naomba tuseme kwamba mbarikiwe sana na kikao hiki nimekifunga.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo.